Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mtoto wake ambaye ni Kenzo. Kijana wake mkubwa yule. Siku ya jana niweza kuletea taarifa ambayo Mange Kimambi aliweza kuposti na kusema kwamba Kenzo anaomba pesa kinyama, yani muda wote anaomba hela. Sasa amekuja tena kuposti tena kesi nyingine kwamba Kenzo kuna hii siku ambayo alikuwa ameenda kwenye birthday ya rafiki yake, na alipofika kule akakutana na marafiki zake na nini ambao wanasoma wote pamoja, kwa sababu alikuwa ni birthday ya mwanafunzi mwenzao. Kwa hivyo alikuwa wengi pale kwenye ule mji ambapo Kenzo alikuwa amepelekwa na mama yake Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi anakuambia kwamba amekaa mpaka saa mida za saa 2 saa 3 za usiku, alafu Kenzo hajarudi nyumbani. Sasa mama yake hapa akaja akamwambia kwamba, akamtumia message kwamba hii ilikuwa ni saa 2 na dakika kama 29. Akamwambia kwamba are you okay? Uko sawa? Ni muda gani ambao anatakiwa kuja kukuchukua? Manake Mange Kimambi sasa anamuuliza Kenzo kwamba ni muda gani ambao what time do you want me to pick you up? So manake ni kwamba anamwambia Kenzo kwamba ni muda gani ambao utataka mimi nije nikuchukue. Kenzo akamjibu mama yake kwa kumwambia kwamba mom, can I sleep over? Everyone is, kwamba mama, naweza nikalala tu hapa hapa kwa sababu watu wote tuko hapa ambao sasa wameenda pale kusherehekea hiyo birthday. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba that is fine, kwamba hiyo iko sawa, haina shida, but kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini hukuniambia mapema? Anasema kwamba hauwezi tu kuamua kulala kwenye nyumba ya rafiki yako bila ruhusa yangu mimi. Anasema kwamba usifanye hivyo tena siku nyingine. Anasema you have to inform me, unatakiwa unitaarifu kabla, ulikuwa unapaswa kunitaarifu kabla, so I can coordinate with the other parent, kwamba bwana ili niweze kufahamishana na wazazi wengine. Anasema kwamba akaja akamwambia kwamba can you answer, kwamba unaweza ukanijibu hapo Kenzo. Kenzo akamwambia kwamba kila mmoja yuko hapa na amelala, kila mmoja ameamua kulala hapa na hakuna mtu yoyote ambaye amewasiliana na mzazi wake ili waweze kucoordinate na wazazi wa hapa. So manake Kenzo ni kama anamuona mamake mnoko kwamba bwana, mbona wengine tu wamelala na fresh kabisa, hakuna hata mmoja ambaye amempigia simu mama yake na mama yake au mzazi wake mzazi akataka kucoordinate na wazazi wa hapa. Sasa Mange Kimambi akaja akasema I don't care, sijali kuhusiana na nini watoto wengine wanafanya au wazazi wao wanafanya. Anasema kwamba wewe ni mtoto wangu, you are my kid, wewe ni mtoto wangu na unatakiwa ufollow, unatakiwa ufuate zile sheria ambazo mimi nakupatia. Anasema Kenzo, do you understand what I'm telling you? Kwamba unajua nini ambacho umeelewa nini ambacho nimekwambia. Sasa Mange Kimambi akamuita tena Kenzo kwa sababu Kenzo alitulia kwa muda mrefu. So Kenzo akaja akamjibu mama yake kwa kumwambia kwamba okay, sorry mom, love you, kwamba nakupenda sana mamangu na nisamee sana. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba I love you too. Nakupenda pia. Sasa kwenye caption Mange Kimambi akaja akasema hivi, quick question. Kwa wamama wengine wa teenagers hivi na nyie mkiambiwaga sorry, I love you, basi kesi yote imeisha. Mange Kimambi hapa anasema kwamba yeye kiukweli akiambiwaga samahani mama na nakupenda sana, basi moyo wake unajisikia amani sana. Sasa hapa Mange Kimambi alikuwa kusema kwamba yani mimi watoto wangu wameshanijulia hata ni wake vipi, wakishasema I love you, sorry, basi nalegea hapo hapo. Baba yao anasema I'm too soft. Nyie eti Mange Kimambi is soft. Anasema msinione najifanyaga mgangali huku kwenye social media, in real life watoto wananipelekesha vizuri tu. Anasema ila hii ya juzi nilitaka kwenda kumkoa Kenzo Makonzi huko huko kwa rafiki yake. Mtoto na miaka 13 anaingia 14 mwezi wa 9, anataka kujiamulia kulala kwa marafiki zake bila mimi na huyo mzazi mwingine kuzungumza na kuhakikisha kwamba kuna uangalizi wa wazazi huko kwa rafiki yake. Anasema nimemdrop kwenye birthday party ya rafiki yake mchana, nimekuja kustuka saa 2 usiku bado haja nitumia meseji ya kumfuata. Kumuuliza vipi nije kukuchukua, ndo anapewa taarifa eti nalala huku. Anasema kichaa cha kipare kidogo kinepande. Ni vile nilimpigia simu mama wa huyo mtoto mwenye birthday akanituliza kuwa watoto wengine wanalala hapo, nimfuata asubuhi. Ila Kenzo anajua kunipa stress siku hizi aisee. Ni kuomba hela na kutaka kuhang na marafiki zake. Na choshukuru ni kwamba he is a straight A student. Anasema hizo picha ni siku alipoingizwa rasmi kwenye California Scholarship Federation. Ana miakili ya shule kama dada yake. Naona bwana. So Mange Kimambi anasema Kenzo ana akili kweli kweli. Karima Story akaja akasema kwamba anasema kwamba ila Kenzo hapo ni mama tu. Anasema kwamba mpenzi ataenjoy, akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema usiseme hivyo wewe, nimetamani niwe mtoto alafu nikutane naye mimi alafu nikutane naye mimi niwe huyo mpenzi, angefurahi mwenyewe. Akaja akasema pia kwamba maraya tu kutafuta mume wako, kwa sababu kwamba natamani nitume voice note nikutukane basi tu. Akaja akasema kwamba kipenzi cha Mange Kimambi hicho hapo mpenzi ajiandae, kwamba kipenzi cha Mange Kimambi hicho hapo mpenzi ajiandae kugawana penzi na bi mkubwa, ila kuwa na teen raha, kuna muda inabidi umfundishe mpaka does and don'ts. Anasema kwenye harakati za kupata girlfriend. Yakaja akasema Mange Kimambi ushapoteza sifa ya Utanzania. Ungekuwa mama yangu angekuwa mama yangu hapo angemfuata mpaka huko alipo, angempa kichapo kikali na kumrudisha nyumbani, na akifika nyumbani anamlaza nje tena bila kula. Mange Kimambi akaja akasema labda kama nimemchoka huyo mtoto, nataka serikali imchukue, ndo ningefanya hivyo.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.